Lipi katika maisha yako? So tafadhali usilete tu sadaka, ambatanisha sadaka na maombi yako katika jina la Yesu. Si hii inaeleweka? Na Mungu atakubariki sana. So hatujatoa bahasha bado, lakini bado tutazipeana na najua kwamba Mungu atakubariki. Niruhusu nikufundishe neno hili, litakusaidia na litakuwa baraka kwako kwa jina la Yesu. Kusudi la meza ya Bwana. Mungu anaposema tuishiriki meza ya Bwana anamaanisha nini? Ana kusudi lipi katika meza ya Bwana? Wakati tunasema meza ya Bwana, wengine tunaiita ama tumeijua kwa jina ya Holy Communion. Wale ambao tumeshiriki Catholic tunaielewa zaidi, sababu tumeishiriki sana. Bwana Yesu asifiwe. So kusudi la meza ya Bwana, nini maana ya kusudi? Au wakati tunazungumza kusudi tunamaanisha nini? Because hauwezi elewa meza ya Bwana kama hautaelewa kusudi la Mungu katika meza ya Bwana ni lipi. Why ninakufundisha hii? Kuna mkanganyo ama kuchanganyikiwa iko katika maisha ya watakatifu katika meza ya Bwana. Wengi mumeshiriki but hakuna mabadiliko. Wengi mumeshirikishwa but haukupata kile ulichokuwa unakitazamia. Sasa shida iko wapi? Kupitia fundisho hili kuna kitu najifunza katika jina la Yesu. Sema amen. Nini maana ya kusudi? Number one, kusudi ni kile kinachotarajiwa ama ni kile kinachotegemewa kupatikana, kuonekana au kukifikia wakati unatimiza agizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni kile kinachotarajiwa kutokea, kupatikana, kufikiwa wakati umetimiza agizo fulani. Sasa na Mungu, wakati tunatimiza agizo la kushiriki meza ya Bwana, kuna kitu anatarajia kwa wale wanayoshiriki wakifikie, kwa wale wanayoshiriki wakipate, kwa wale wanayoshiriki wakione. Lakini sasa tumejipata katika kushirikishwa meza ya Bwana, hatufikii kusudi Mungu alilokuwa nalo wakati anatuagiza kuishiriki meza ya Bwana. Sababu kushiriki meza ya Bwana sio ubunifu wa mchungaji, ni agizo la Mungu mwenyewe katika maisha ya watakatifu. Sasa kama ni agizo, nyuma ya agizo kuna jambo, nyuma ya agizo kuna reward, nyuma ya agizo kuna kitendo lazima kitendekee mwenye amefuata maagizo. Ndio maana wanasema wale ambao tumeenda shule ya kwamba ukishakuwa na 400 umequalify kuingia university. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ututu 200 na umequalify kuingia wapi? Secondary. Sasa kwa sababu gani? Sasa yule ambaye amefikisha 400 ni lazima ile agizo akishalitimiza limupee ile kusudi ama kile kitu ambacho kimejificha nyuma ya agizo. Sema amen. Na leo utapata kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Nasema hatutakuja kushirika meza ya Bwana bure. Lazima kuna jambo litatendeka katika maisha yako na katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sasa swali ni, Pastor, mbona nimeshiriki sana? Mbona nimeshiriki muda na sijawahi pata chochote katika kushiriki? Umeshiriki lakini haukujua kusudi la Mungu katika kushiriki. Kuna mtu anani understand? Ni kama kwa mfano, huyu mzee ameajiriwa na mdozi, sawa sawa. Na mdozi akasema mwenye anafanya hii kazi anastahili kupokea 100,000. Lakini huyu mzee hajui. But manager anajua ya kwamba mwenye anafanya hiyo kazi anapokea 100,000. Sasa akiona huyu mzee anazubaazubaa, mwisho wa mwezi anaweza mgonga 20. Na huyu mzee unapata ameinama, anasema asante. But manager anachekea kwa koti, anasema wajinga kabisa. 8,000 anafanya nini? Anameza. So huyu hapokei mshahara wake kwa kiwango ya mdozi kwa sababu hajui anafanyia kazi pesa ngapi. Na mmoja anani understand? Sasa wengi tumeshiriki, hatujapata Yale matokeo. Kwa sababu gani? Hatujajua kusudi la Mungu katika kushiriki meza ya Bwana ni lipi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia. Number 1, katika ufalme wa Mungu hatutofautishwi na elimu. Katika ufalme wa Mungu hatutofautishwi na sura. Katika ufalme wa Mungu hatutofautishwi na kiwango ya fedha. Katika ufalme wa Mungu kinachotofautisha ni maarifa ya neno la Mungu tuliyo nayo. Narudia tena, ndani ya ufalme wa Mungu hatutofautishwi na sura. Hapo nje wanatutofautisha na majina, wanatutofautisha na mavazi, wanatutofautisha na kabila zetu. Lakini ndani ya ufalme kinacholeta utofauti wako na mshirika mwingine ni ufahamu wa neno la Mungu, ni maarifa ya neno la Mungu uliyo nayo. Inamaanisha bila maarifa ya neno la Mungu unaweza vurutiwa chini na uko ndani ya ufalme. Bila maarifa ya neno la Mungu unaweza kosa kupewa kilicho chako na umekigharamikia, ukakitumikia na ukakitarajia. Kwa sababu gani? Hauna maarifa ya kile unachopigania na kile unachogharamikia na kutolea jasho. Sasa inamaanisha ni lazima kila mwana wa Mungu licha na kuimba pambio tuwekeze katika maarifa ya neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Sababu kupitia hayo maarifa ya neno tuliyo nayo ndio yanaleta utofauti. Upewe nini, unyimwe nini. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kupewa baraka na jambo la kukosa baraka haligharimu Mungu, linagharimu wewe na kiwango chako cha maarifa. Tutaenda polepole, utanielewa. So tunaposema maarifa, pastor, tunazungumza nini ama tunamaanisha nini? Tunaposema maarifa tunamaanisha nini? Tunaposema maarifa, number 1, tunamaanisha ni ufahamu, ni kujua kusudi la jambo kabla haujalitenda. Tunaposema maarifa tunazungumza ni ufahamu utakuwa nao, ni uwezo utakuwa nao wa kujua kusudi la jambo kabla lile jambo haujalitenda. Ndio maana leo wakikwambia uliingia kwa hiyo ndoa kwa kusudi gani, unacheka. Nasema si ni ili nizae watoto, pastor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenye hawana ndoa wana watatu. Acha wewe na kamoja kwa ndoa. Wenye wako nje ya ndoa wako na watatu. Kama kusudi ni kuzaa watoto, umefeli. Sasa maarifa ni kujua kusudi na kujua uwezo wa kufanya wa kile ambacho kiko nyuma ya jambo kabla halijafanyika. Sasa na sisi ni lazima tuelewe ndani ya meza ya Bwana wakati tunaishiriki ni makusudi gani Mungu anayo kabla hatujaishiriki. Hicho ndicho kitatusaidia kuleta utofauti kati yetu na wale wengine ambaye wameishiriki kwa muda. Mfano kama huu, Mungu anaposema tuombe, ana kusudi gani kwa wale ambao wameomba? Mungu anaposema tutoe sadaka, ana kusudi gani kwa wale ambaye wametoa sadaka? Wakati Mungu anasema ya kwamba tufunge, ana kusudi gani katika mfungo? Hayo ndiyo maarifa. Sasa wale ambao wanafunga kwa kusudi lazima wapokee reward ya mafungo. Wale ambao wanatoa kwa kusudi lazima wapokee reward ya utoaji. Wale ambaye wanaimba kwa kusudi lazima wapokee kusudi la uimbaji. Sasa wale ambao tunafanya tu kwa sababu hatuelewi kusudi lolote, hatuwezi patana na chochote. Salimia jirani yako, muulize, leo hii utapenya kweli? Leo hatuna mashambura shambura, tuko tu na utulivu na tutatembea na wewe pole pole. Sasa niruhusu tuangalie Matendo ya Mitume 17:30. Tuanzie hapo. Matendo ya Mitume ama Act 17:30. Matendo ya Mitume 17:30. Neno la Mungu linasema, Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Narudia tena, zamani wakati wa ujinga naye Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Nataka niangalie nikwambie kama umemaliza kusoma. Anasema wakati wa ujinga, Mzee Francis, Mungu aliignore, alijifanya kana kwamba hajui. Kujifanya kama hujui, kwa mfano, hapa kanisani panaweza ingia mtu mwenye hutaki kuona. Umemwona tu akiingia, lakini unainama. Si kwamba hujamuona, hautaki stori zake na hautaki mambo yake. Anaweza kukuta salimia wengine uone inama tu. Anakupa mkono ni kama haujioni. Na baadaye anaona ni kama haujamuona. Kumbe wewe umemuona, but umemuignore. Naye Mungu anasema chochote tunachokifanya bila maarifa ya neno lake anakiignore. In other words, anakiangalia ni kama hakijafanyika. Sasa kama nakiangalia ni kama hakijafanyika, inamaanisha unaweza shiriki meza ya Bwana na ukafanana na mwenye hajashiriki. Kwa sababu gani? Mungu hakuangalii akupe kile ambacho ameweka kama kusudi kwa wale wanayoshiriki. Unaweza toa kwa madhabahu haya kuliko ubarikiwe kazini na kazi ikaisha. Kwa sababu gani? Haujui kusudi ya utoaji wako hapo. Una uwezo wa kuimba kwa madhabahu haya na baadaye ukaangamia. Kwa sababu gani? Haujui kusudi la kuimba hapa kwa madhabahu. Sasa nasema wakati wa ujinga ama wakati wa kutojua, Mungu alijifanya ni kama hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinishangaza kwa Biblia. Wakati Musa ameitwa, ameuliza Mungu maswali 11. Hadi mimi nikisoma nikaanza kuogopa. Nikajiuliza ama Mungu atamkasirikia. Lakini sijaona mahali popote Mungu amejama. Eti Musa umenisumbua, umenisumbua. Anamwambia aha, umenituma kwa huko. Wakiniuliza nitasema wewe ni nani? Anamwambia ndio, umenipea fimbo. Na fimbo isipofanya kazi nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na Farao akinitolea macho nitasema nini? Anamuuliza maswali mengi. Lakini angalia, Mungu hakukasirika na Musa. Lakini pia Musa katika kumuuliza Mungu maswali alitaka kuelewa ili aende katika safari yenye ameelewa anaenda na Mungu gani. Ndiyo maana katika ufahamu Musa aliyekuwa nao aliwatoa wana wa Israeli bila bunduki, bila gurumeti, bila silaha na bila panga, wakatoka kwa ufahamu katika jina la Yesu. Ndio maana na wewe wakati unainkirizi ufahamu wa neno la Mungu, kuna vitu zitakuacha katika jina la Yesu. Kuna mikono ya utumwa itakuachia katika jina la Yesu. Kuna magonjwa yatakuachia. Kuna umaskini itakuachia. Kuna ugumu itakuachia. Kuna mahangaiko yatakuachia. Sababu ufahamu utakufundisha na kukuonyesha udili na hili jambo kwa njia gani, na baadaye ujiokoe katika jina la Yesu. Na katika kushiriki meza ya Bwana kwa leo, kuna watu mtaachiliwa na mtatoka katika mikono ya utumwa katika jina la Yesu. Haijalishi umekaa miaka gani katika utumwa huo, maarifa ya kati yanaingia, ni lazima utatolewa, ni lazima utaachiliwa katika jina la Yesu. Sema amen. So Musa akawatoa bila silaha. Lakini angalia Proverbs 21 verse 16. Methali 21:16. Neno la Mungu linasema hivi: mtu anayepotea kutoka mapito ya ufahamu. Narudia tena. Mtu anayepotea kutoka katika mapito ya ufahamu hupumzika katika kundi la waliokufa. In other words, mtu mwenye anazipotea njia za ufahamu, anasema huyo atakaa katika kundi ya watu waliokufa. Niangalie nikupe tafsiri yake. Inamaanisha mtu mwenye hana ufahamu wa kile anachokifanya, iwe kwa Mungu au kwa maisha ya kawaida, anafananishwa na mtu mwenye hafanyi chochote. Ndiye anasema ya kwamba atakaa katika kusanyiko ya watu waliokufa. Kwa sababu gani? Yeye hastahili kukaa kwa kusanyiko ya Lakini hajakuwa na ufahamu kwa ajili ya ndoa. Alipoteza njia ya ufahamu kuhusu ndoa. Alipoteza njia ya ufahamu kuhusu kazi. Alipoteza njia ya ufahamu kuhusu elimu. Sasa kwa hiyo anafananishwa na watu wenye hawajasoma. Kwa sababu gani? Alipoteza njia ya ufahamu. Inamaanisha wewe na mimi kuipata njia ya ufahamu inatutenga na vikundi za watu waliokufa. Inatutenga na mambo ya kawaida. Tunapata mambo yasiyo ya kawaida kwa sababu gani? Ya viwango vyetu vya ufahamu katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie katika ibada hii utoke na ufahamu wa neno la Mungu. Mwambie katika ibada hii utoke na ufahamu wa neno la Mungu. Sasa angalia nikwambie, nguvu za kiroho haziletwi na maombi. Nguvu za kiroho haziletwi na utoaji. Nguvu za kiroho haziletwi na muda mrefu unafunga. Nguvu za kiroho haziletwi na kujitolea. Hapana. Nguvu za kiroho one zinaletwa na maarifa ya neno la Mungu uliyo nayo. Sababu nasema kwa sababu ya kukosa maarifa watu wangu wanaangamizwa. Hawa watu wangu ni waombezi. Hawa watu wangu wanatoa sadaka. Hawa watu wake wanafunga, lakini licha na kufunga bado wanaangamizwa. Licha na kuomba bado wanaangamizwa. Kwa sababu gani? Maombi yao hayana maarifa, mifungo yao haina maarifa, utoaji wao hauna maarifa. Sasa kitakachokupa nguvu za Bwana sio mifungo. Wengi nimeona mnaenda eti wawawekee mikono. Acha nikwambie, mkono wa kasisi hautasababisha nguvu za Bwana. Mkono wa bishop hautasababisha nguvu za Bwana. Wewe tengeneza nafasi yako, uingize maarifa ya neno la Mungu katika maisha yako. Lakini namba 2, tengeneza mazingira matakatifu. Tengeneza mazingira matakatifu. Anasema maombi ya waovu ama maombi ya watenda dhambi ni kelele machoni pangu. Inamaanisha maombi hayatakuunganisha na nguvu za Bwana. Tengeneza kwanza mazingira matakatifu. In fact, nataka maombi yatoke kwa mazingira matakatifu, yatoke kwa mtu aliye na maarifa. Lakini jambo la tatu litakayekupa nguvu za kiroho, jifunze kulitii neno la Mungu na kuliweka kwa matendo. Jifunze kulitii neno la Mungu na kuliweka katika matendo. Jifunze kulitii neno la Mungu na kuliweka katika matendo. Sema amen. Sasa nataka tuangalie hapa. Katika meza ya Bwana ina mambo mawili. Meza ya Bwana ina mambo mawili. I wish wale ambao wanatuandalia wangekuwa wameileta tayari, tungeshukuru. Tuongee kitu chenye naona. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana ina mambo mawili. Number 1, meza ya Bwana ina mkate. Lakini number 2, meza ya Bwana ina damu, ambayo mkate ni mwili wa Yesu na damu ama juice ni damu ya Kristo Yesu. Unanielewa? Sasa elewa jambo hili. Meza ya Bwana sio kitu tunaweza sema eti ni mazingaumbo ama tuseme ya kwamba ni nini ingine, ni magic. Hapana. Meza ya Bwana sio magic. Ni vitu za kawaida ambazo zinaonekana. Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe alichukua mkate. Nani mwenye anaweza kutusomea hapo? Watu wa Kiswahili wameenda wapi? Wa Kizungu leo wametawanyika, sijui wameenda wapi. Katika 1 Corinthians 11:23. 11:23. 1 Corinthians 11:23. Wakorinto wa kwanza 11:23.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari 23.
Yes, tuendelee kidogo hapo chini.
Neno linasema, kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa
Yes. Yes. Aha.
alitwaa mkate, naye akaisha kushukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
Sasa unaona nasema yale ninayowaletea sio mimi, bali nilipewa na nani? Na Bwana.
Inamaanisha meza ya Bwana tumeamuriwa na Mungu. In other words, ametupea meza yake kama silaha ya kuitumia itusaidie katika mambo fulani. Sasa mkate ni nini? Ni kitu chochote kinaweza liwa. Unajua siku hizi wengine wanawaambia kwamba oh, hii meza ya Bwana imetoka Israeli. Sikia nikwambie, hakuna mambo ya Israeli. Biblia inasema Yesu alichukua mkate. Ama unaona kuna kitu very special alichukua. Anasema alichukua nini? Mkate. Na baadaye akafanyaje? Akaiombea. Ile kuiombea inamaanisha mambo matatu. Number 1, inamaanisha kuitakasa. Number 2, inamaanisha kuiweka wakfu. Lakini number 3, inamaanisha kuibariki. Na baadaye akaitumia, akawaambia huu ni mwili wangu. Yesu hakujikata nyama kwa mwili wake. Yesu hakujitoboa eti damu ivuje jagi mbili na baadaye afunike na baadaye waambie sasa ndio hii damu. Hapana. Anasema alichukua kikombe akakibariki. Ile kikombe ilikuwa ni juisi ya mzabibu. Ile mkate ilikuwa ni chapati imetengenezwa kwa unga ya ngano. Lakini neno la Bwana linasema aliibariki, akaitakasa, akaiweka wakfu, akashukuru kwa ajili yake, na baadaye akawaambia hii ni damu yangu imetolewa kwa ajili yenu, na huyu ni mwili wangu umetolewa kwa ajili yenu. Inamaanisha tuna uwezo wa kubariki chapati hapa na tukaitumia kama mwili wa Yesu. Tuna uwezo wa kubariki maboni tukayatumia kama mwili wa Yesu. Tuna uwezo wa kubariki nini ingine, biscuit tukaitumia kama damu ya Yesu. So long as tumeiombea, tumeifanyia mambo matatu: tumeibariki, tumeitakasa na tumeiweka wakfu. Sasa wale ambaye mnadanganya ya kwamba hii yangu ni very special, imetoka sijui Ujerumani, sijui imetoka India, watakatifu, ni uongo ya akili za wanadamu. Ndio imefanya ya kwamba watu hatushiriki tena tendo la meza ya Bwana kwa maboma zetu. Kwa sababu gani? Wewe hauna mkate na mwili wa Kristo from Israel. So inabidi uingojee tu one year pai, siku moja kwa mwaka. Wapi? Kanisani. Hebu endelea kusoma usikie jambo hili.
Neno linasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Aha.
Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Aha. Mm-hmm. Yes.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu, maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona ya kwamba ndani ya meza ya Bwana kuna mambo mengi sana, lakini kulingana na hiyo verse anazungumza mambo yafuatayo. Na Bwana anasema meza ya Bwana sio kitu kama mazingaumbwa ama tuseme ya kwamba ni uchawi fulani. Hapana, ni kitu cha kawaida. Lakini namba 2 anasema ya kwamba ndani ya hiyo meza, ndani ya meza ya Bwana aliweka ukumbusho ama kumbukumbu. Hii ukumbusho ama kumbukumbu, tunakumbuka nini? Tunakumbuka mambo mawili makubwa. One ni mateso yake na kifo chake, lakini tu tunakumbuka ufufuo wake. Sasa ndiyo wakati unaposhiriki meza ya Bwana, mbingu zinategemea wewe useme kwa nini unaishiriki. Mbingu zinatarajia useme why unashiriki meza ya Bwana, sababu kama ni kumbukumbu ya kifo chake, ya mateso yake na ufufuo wake, inamaanisha wakati unashiriki ndio wakati unakumbusha mapepo ya kwenu, ndio wakati unakumbusha waganga na wachawi ya kwamba mnasema mimi nitakuwa masikini, sitakuwa masikini kwa sababu Yesu alifanyika masikini ili mimi niwe tajiri, na baadaye unashiriki. Sasa unaposhiriki unamwambia Kristo ya kwamba Baba, unikumbuke katika utajiri wako, nisifanyike jinsi wanavyosema ya kwamba nitafanyika. Unaona haya mambo? Sasa meza ya Bwana sio jinsi ambayo wengi tunafikiria. Sasa angalia, katika meza ya Bwana kuna damu ya Yesu na kuna nini? Na kuna mwili wa Yesu ambaye ni mkate. Sasa swali ni, Pastor, damu ya Yesu inaakilisha nini? Niruhusu nikufundishe. Damu ya Yesu inaakilisha nini? Damu ya Yesu inawakilisha uhai wa Kristo, inawakilisha uzima wa Kristo.
Sasa wakati tunashiriki damu, hatushiriki tu juisi, hatushiriki tu damu, tunashirikiana na uhai wa Kristo, tunashirikiana na uzima wa Kristo. Unaona hii? Tunashirikiana na uhai wa Kristo, tunashirikiana na uzima wa Kristo. Sasa kama tunashirikiana na uhai wake, kama tunashirikiana na uzima wake, ni lazima wewe mwenye umekuja ukiwa mgonjwa uende na uponyaji, kwa sababu ndani ya uhai wa Kristo anasema alichapwa ili wewe na mimi tupate kupona. Ndio maana damu yake ilimwangika, na kama damu yake ilimwangika kwa ajili ya uponyaji wetu, ni lazima wewe na mimi tuondoke na uponyaji wa Kristo Yesu kwa jina la Yesu. Ni lazima wewe na mimi tuondoke na uhai wake, tuondoke na uzima wake. Na kama tutaenda na uhai wake, uhai wake hakuna magonjwa ndani ya uhai wake, hakuna stroke ndani ya uhai wake, hakuna maumivu ya mifupa. Sasa tukiondoka na uhai wake, unapata ya kwamba uhai wake una nguvu ya kupiga, ya kupinga uhai wa kipepo ndani yetu, na baadaye tunakuwa huru, tena huru kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa damu ya Yesu inatupea uwezo wa kushiriki uhai wa Yesu, lakini damu ya Yesu inaondoa au kufuta uhalali wote wa Ibilisi. Damu ya Yesu inaondoa, inafuta uhalali wote wa Ibilisi. Sasa kuna wengine ambaye tunatembea na uhalali wa Ibilisi, ya kwamba shetani amekushika kwa uhalali kabisa. Na wengine mmeshuhudia wakati tunaombea watu deliverance, unasikia pepo inakwambia, hey, unafikiri wewe utaniweza? Si kujileta, yeye ndiye alinikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hamjuangi mlimkaribisha kwa njia gani. Sasa damu ya Yesu ina uwezo, ina nguvu ya kufuta kila uhalali shetani aliyo nao katika maisha yako. Lakini jambo namba 3, hii damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa madhara ya dhambi katika maisha yako. Ina nguvu ya kuondoa madhara ya dhambi katika maisha yako. Sasa kwa mfano, kuna mtu hapa hawezi kupata kazi. Kwa sababu gani? Wenda wakati uliajiriwa uliunganika na kikundi ya uharibifu na mkavunja duka la huyo mdozi na akaibiwa. Sasa ile dhambi uliyoifanya imetengeneza uhalali katika maisha yako ya kukufungia mlango wa kazi. Swali ni, nitatoka tokaje pasta ili niweze tena kufunguliwa mlango wa kazi? Wakati tunaishiriki meza ya Bwana, inaondoa ile uhalali ya ile dhambi uliyoifanya na inafuta madai yako, na baadaye milango ya kazi inafunguka katika maisha yako. Lakini pia kuna mtu hapa hauwezi kupata mlango wa ndoa. Kwa sababu gani? Wakati ulipendana na huyo kijana akakusomesha, baada ya kumaliza college kuliko olewe na yeye na ukaolewa na mwanaume mwingine, na ulikuwa umeingia maagano ya kwamba atakuoa. Sasa hiyo dhambi imetengeneza kutokaa ama kutodumu ama kudumisha kwa ndoa. Sasa utatoka tokaje? Wakati tunaishiriki damu ya Yesu, inafuta yale madai unayodaiwa, inaondoa yale matokeo ya dhambi uliyoifanya, na baadaye unajipata mlango wa ndoa imekufungukia katika jina la Yesu. Sasa ndio maana tunaishiriki damu ya Yesu. Sema amen. Lakini angalia katika hii kitabu cha Waefeso chapter 4 verse 24. Ndio maana ni vizuri tuihusishe damu ya Yesu katika maisha yetu. Itaondoa uhalali wa dhambi, itaondoa madai ya dhambi, lakini pia itafuta. Sasa angalia Waefeso chapter 4 verse 24, sorry 27. Anasema wala msimupe ibilisi nafasi. Inamaanisha ibilisi hajipei nafasi, anapewa nafasi. Lakini pia wale ambao tunampa nafasi ibilisi, kuna uwezekano hatutajua, hatutaelewa ya kwamba Tumempea Ibilisi nafasi katika maisha yetu. Kwa mfano, unaweza kuwa hapa umependa uganga sana, umependa uchawi sana, biashara yako uliunganisha na madhabahu ya uganga, watoto wako una watatu ama wawili, lakini kila mtoto alitolewa sadaka kwa madhabahu ya wachawi ndio akazaliwa. Sasa leo hii unaweza kupata umepea shetani ama madhabahu ya uovu nafasi kwa akili za watoto wako au kwa kazi ya mikono yako. Sasa leo umeokoka, utafanyaje ili umnyang'anye shetani hiyo uhalali uliyomupa kwa fedha zako au kwa kazi ya mikono yako? Ni wakati unashiriki meza ya Bwana, sababu meza ya Bwana imebeba nguvu ya kuvunja maagano ya kale na kutengeneza maagano mapya. Lakini meza ya Bwana ina sauti, na sauti yake inasema ya kwamba huyu amenunuliwa kwa damu ya Yesu, amekombolewa kwa damu ya Yesu. Inamaanisha kile mnachokidai kwake leo hii hakipo tena, kwa sababu damu ya Yesu imekulipia, imekununua na ikakukomboa kwa gharama yake. Ndio maana nasema gharama ya damu ya Yesu hawezi linganisha na gharama ya kitu chochote. Inamaanisha gharama uliyoipeana kwa mganga haina value kwa gharama ya damu ya Yesu. Ndio maana ninawaambia wale mnayenunuliwa kwa kuku kwa madhabahu ya waganga, damu ya kuku haina value kwa damu ya Yesu Kristo. Inamaanisha kama walikununua kwa damu ya kuku, tunaposhiriki damu ya Yesu, gharama ya damu ya Yesu inafuta yale madhabahu ya kuku. Kama ulinunuliwa kwa mbuzi, damu ya Yesu Kristo gharama yake imejitosheleza kuinua kiwango kuliko gharama ya damu ya mbuzi katika jina la Yesu. Ndio maana ninakutangazia leo, kwa gharama ya damu ya Yesu lazima kila uhalali wa ibilisi juu yako iondoke katika jina la Yesu, idisapie katika jina la Yesu, watakuachia kwa jina la Yesu. Chochote kilikukamata kwa kushiriki meza ya Bwana kitakuachia katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza kupigia Yesu makofi mazuri. Sasa damu ya Yesu inatoa tangazo ya kwamba prayer warrior tumemnunua, Mama Morgan tumemnunua. Haijalishi mnapeana nini pande hiyo, damu ya Yesu ina value kuliko damu za makafara yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nimebarikiwa sana. Lakini katika hii meza ya Bwana tunaona mkate ambaye ndiyo mwili wa Yesu. Unaona sasa? Sasa swali ni mkate unawakilisha nini? Mkate unawakilisha mwili wa Yesu. Nini lengo la Mungu kutupa mkate wake ama mwili wake ili tuweze kuushiriki? Number 1, unashirikishwa na uhai wa Kristo. Lakini jinsi nimekwambia, unashirikishwa pia uzima wa Kristo. Lakini namba 3, unashirikishwa nguvu za Kristo. Wakati tunashiriki mwili, tunashiriki uhai wake, tunashirikiana na uzima wake, tunashirikiana na nguvu zake. Lakini 4, tunashirikiana na uweza wake. Inamaanisha kile kilichomshinda Kristo kitakushinda wewe. Lakini kama Kristo hakuna chochote kinamshinda, hata wewe hakuna chochote kitakushinda. Inamaanisha kile ambacho hakipatikani ndani ya mwili wa Kristo, hata kwako hakiruhusiwi kupatikana. Kama ndani ya Kristo hakuna udhaifu, hata ndani ya mwili wako haustahili kuwa na udhaifu. Sasa meza ya Bwana ama mwili wa Kristo, tunashirikiana na uweza wake, tunashirikiana na nguvu zake, tunashirikiana na afya yake, tunashirikiana na uhai wake, tunashirikiana na uzima wake. Sasa ndiyo maana wale wanaoshiriki bila maarifa ya neno la Bwana, anaweza kushiriki akabaki na ugonjwa, anaweza kushiriki akabaki na udhaifu, anaweza kushiriki akabaki na tabia mbovu. Kwa sababu gani? Uhai wa Kristo haujashirikishwa ndani yake. Hatushirikiani wakati tunakula na wakati tunakunywa. Ni kwa yale maarifa tuliyo nayo kabla hatujafanya kitendo hiki. Sasa yale maarifa tunayawekea muhuri katika kushiriki. Jina la Bwana libarikiwe. Leo utoke na nguvu kwa jina la Yesu. Leo utoke na nguvu kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu.
Ikuachie kwa jina la Yesu. Udhaifu wa magonjwa, udhaifu wa kiroho ikuachie kwa jina la Yesu. Bwana akuunganishe na tabia zake, akuunganishe na uzima wake, akuunganishe na uhai wake, akuunganishe na nguvu zake, akuunganishe na uweza wake katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa unaona why tunashiriki. Sasa angalia hili andiko, sijui kama uliwahi lisoma, lakini leo lisoma. Wakolosai chapter 3 verse 3. Uandike nikusomee, ama kama naweza kimbia kwa Biblia kama mimi, twende na wewe. Wakolosai chapter 3 verse 3. Neno la Mungu linasema, kwa maana ninyi mlikufa. Narudia tena, kwa maana ninyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Narudia tena, anasema na nyinyi mlikufa. Baada ya kukufa, anasema na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Oh my, sema amen. Sasa Mama Lini, acha nikwambie leo. Sema haleluya. Anasema Mama Lini umekufa, na baada ya kukufa uhai wako ukafichwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kushiriki meza ya Bwana. Inamaanisha mganga naye kutafuta hakupati wewe, anapata Kristo kwa sababu wewe umefunikwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana Mungu akasema munitafute muwe ndani yangu ili mimi Mungu niwafunike. Inamaanisha hakuna mganga anaweza fuata mtakatifu ambaye amefunikwa na damu ya Yesu na akamfaulu. Kwa sababu gani? Hakuna uchawi ambao una uwezo ya kukutoa katika kifuniko cha Bwana. Hakuna urogi una uwezo ya kukutoa katika kifuniko cha Bwana. Hakuna pepo, hakuna jini, liwe mahaba au liwe gani, haliwezi likakutoa katika kifuniko cha Bwana. Inamaanisha wale wanayekoroga wanapoteza muda, wale wanayezunguka nyumba yako wana waste time, wale wanaokuwekea maunga kwa milango yako wana waste time. Enda uambie ya kwamba mnafanya kazi bure. Mimi na familia yangu tumefunikwa kwa damu ya Yesu, tumefunikwa kwa damu ya Yesu. Uhai wako, uhai wa mzee wako, uhai wa watoto wako imefichwa ndani ya Kristo Yesu. Inamaanisha hakuna mganga wa ng'ambo ama wa nchini, hakuna waliokufa ama walio hai, hakuna wazee wa mji ama wazee wa mila na desturi watakutoa ndani ya Yesu, kwa sababu wewe umefichwa ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Sema amen. Umefichwa ndani ya Yesu. Sasa inatendeka katika kuishiriki meza ya Bwana. Anasema katika meza ya Bwana tunakumbuka. Tunakumbuka nini? Mauti ya Kristo. Tunakumbuka nini? Ufufuo wa Kristo. Sasa ufufuo wa Kristo inatupea nguvu ya kuishi. Ndio maana nasema kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Kwa sababu mimi ninaishi, nanyi mtaishi katika jina la Yesu. Nataka ninene na moto leo ambao wamekukatia kauli ya kwamba utafikisha miaka fulani, utaishi kwa jina la Yesu. Utaishi kwa jina la Yesu. Mauti hayatakukamata, kifo cha mapema haitakuwa sehemu yako, kwa sababu Kristo anaishi, hata wewe utaishi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu jamani. Thank you Jesus. Sasa nasema uhai wetu umeingizwa ndani ya Kristo Yesu. Na kama uhai wetu imefichwa ndani ya Kristo Yesu, wale ambao wanakwambia eti oh, hautafanikiwa, hautafaulu, waambie hiyo ni jokes. Hiyo ni jokes. Usiwaogope eti oh, tutaona kama utajenga na umalize. Waambie huyu Mungu mwenye niliamini ndio Mungu alikuumba. Na kama alikuumba ana nguvu kuliko wewe. Neno lake lina nguvu kuliko wewe. Alikutamkia kabla waganga hawajatamuka. Alikunenea kabla wachawi hawajakunenea. Alikujua kabla waganga hawajakujua. Amekuumba Kabla wao hawajakuita kwa besheni. Na kwa taarifa yako, kwa wale wanaopatikana kwa besheni ya kichawi na kiganga, hautakuwa miongoni mwao, hautakuwa miongoni mwao. Kwa wale wanaoitwa majina ya usiku, hautakuwa miongoni mwao katika jina la Yesu. Majina yako na maisha yako yamewekwa katika ulinzi wa neno la Bwana. Sema amen. Nimebarikiwa sana. Sasa kuna njia tatu za kuishirikisha meza ya Bwana. Unanifuata kweli? Nimekuwa miaka 4 na wewe pole pole. Kuna njia tatu za kuishirikisha meza ya Bwana. So umeona meza ya Bwana ina mambo mawili, na umeona mwili inafanya nini, damu inafanya nini. Sasa kuna njia tatu za kuishirikisha meza ya Bwana. Na njia namba 1, unaishirikisha meza ya Bwana ama damu ya Yesu kwa kuitamka katika maombi. Unaishirikisha damu ya Yesu kwa kuitamka katika maombi. Ndiyo maana utajipata mara nyingi wakati tunaomba tunasemaje? Ninatangaza damu ya Yesu, ninanena damu ya Yesu. Sio maombi ya kujichochea, hapana. Wakati tunaitamka damu ya Yesu, kuna nguvu za ile damu zinaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna uwezo wa ile damu unaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia mwenye damu hushuka na kukuja kuibaka hapo damu yake ili ifanye kile unachoitamkia iweze kufanya katika maisha ya watu. So haufanyi kazi bure. Njia namba 1 ni kuitamka katika maombi. Angalia Ufunuo 12 mstari wa 11. Kuna kitu iko hapo. Neno la Mungu linasema, Ufunuo 12 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaona? Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Walimshindaje? Waliitamka katika maombi yao. Waliongea katika maombi yao. Walinena katika maombi yao. Sasa ile kuitamka katika maombi yao ya kwamba Bwana, ninatangaza damu ya Yesu kwa familia yangu, ninatangaza damu ya Yesu kwa watoto wangu, ninatangaza damu ya Yesu kwa kazi ya mikono yangu, ninajichovya ndani ya damu ya Yesu. Wakati tunaitamka, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kama waliotutangulia walimshinda kwa damu, lazima hata wewe umshinde kwa damu. Lazima hata wewe uyashinde magonjwa kwa damu. Lazima hata wewe uzishinde laana kwa damu. Ni lazima hata wewe uishinde mikosi kwa damu. Baada ya ibada hii, hakuna mikosi itakuwa na nguvu kwako. Hakuna magonjwa yatakuwa na nguvu kwako. Hakuna aibu itakayokuwa na nguvu kwako. Hakuna hasara itakayokuwa na nguvu kwako. Wanaweza wakakupangia, lakini chochote wamepanga hakitakuwa na nguvu kwako, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu ya kushinda shetani, ina nguvu ya kushinda waganga, ina nguvu ya kushinda wachawi, ina nguvu ya kushinda washirikina. Na mchana wa leo, kazi zao, mbinu zao na mikakati yao haitafaulu chochote katika maisha yako, katika jina la Yesu. Tunaingia second season ya mwaka katika ushindi tele katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa kwa mfano, damu ya Yesu inatenda kazi kama burudozi. Sasa ona, umeona burudozi inapitia njia yako na imechukua njia ya shamba yako ya mahindi, na bado unajikaza na vijana wako watano. Ete leteko mawe, unaleta mawe, pa. Mwingine analeta ingine mawe, pum. Mwingine analeta ingine mawe, pum. Eti sasa umetengeneza kiziwizi burudoza isipite. Unajua burudozi inaanza kukucheka ikiwa mbali. Yaani sarakasi zako zote, juhudi zako zote hazimeki sense kwa burudoza. Sababu ikikuja tairi yake yenyewe ikipanda hapa inarukia huku, hata ya katikati haijakanyagwa, imeruka. Sasa ndiyo jinsi damu ya Yesu ilivyo. Wanaweza itana Kwa mikusanyiko yao. Wanaweza kaa kamati ya waganga na wakaamua, wanaweza kaa kamati ya wachawi na wakaamua, wanaweza kaa kamati ya washirikina na wakaamua, wanaweza kaa kamati ya wafugaji wa majini na wakakuamulia. Lakini nimekuja kukwambia damu ya Yesu itaharibu mipango ya kamati za kishirikina, itaharibu mipango ya kamati za kiganga, itaharibu mipango ya kamati za wafugaji wa majini katika jina la Yesu. Hakuna chochote wamekupangia kitafaulu maisha yako kwa jina la Yesu. Utafanikiwa wakiona, utapandishwa cheo wakiona, utajenga wakiona, watoto watagraduate wakiangalia, harusi zitafanyika wakiona. Kwa sababu gani? Hakuna chochote wanaweza zuia katika maisha yako katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie mimi siziwiriki. Mwambie tena mimi siziwiriki. Mwambie tena mimi siziwiriki. Sasa pastor, nini lengo la kuitamka damu ya Yesu katika maombi? Nataka nikulete hapa. Nimekwambia tunaitumia kwa njia tatu, kwa kuitamka katika maombi. Sasa tukiitamka katika maombi, nini lengo? Tunalenga nini wakati tunaitamka katika maombi? Number 1 ni ili ushughulikie vitu ambavyo hauvijui na hauvioni. Narudia tena, wakati tunatamka damu ya Yesu kwa maombi ni ili ushughulikie vitu ambavyo hauvioni na hauvijui. Sababu wengine kinachokukula haujui misingi yake, kinachokuangamiza haujui misingi yake. Unaamuka tu asubuhi figo zinauma, unaamuka tu asubuhi mama amejaa na anakwambia anaenda, hamjakosana. Sasa kuitamka damu ya Yesu katika maombi inashughulikia yale mama ambaye hauyajui, yale mama ambaye hauyaoni. Wengi tunafukuzwa kazi bila makosa yoyote, hadi najiuliza nilikosea wapi, nimeongea lipi, nimefanya makosa gani? Sasa elewa, damu ya Yesu lengo lake ya kuitamka kwa maombi ni ili tushughulikie mambo ambaye hatuyajui, ni ili tushughulikie mambo ambaye hatuyaoni katika jina la Yesu. Na kama leo kinachokukula haukijui, tumekuja kuitamka damu ya Yesu ishughulikie hizo vitu kwa jina la Yesu. Kama leo kinachokuumiza haukioni, tumekuja kuitamka damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu kuna macho ya Kristo yanayoona yale ambayo hauyaoni. Kuna nguvu za Kristo zinazoshughulikia yale ambayo hauyajui katika jina la Yesu. Na vita utazishinda, na vita utazishinda. Ninasema vita utazishinda katika jina la Yesu. Kuona wanakushambulia kwa njia ambayo haujui, hawajakufaulu bado, bado vita utazishinda. Sema amen. Sasa acha nikwambie hii kama mfano. Katika nchi ya Israeli, wakati wamekuwa kwa hiyo mashambulizi yao na nini, wamekuja wakatengeneza kifaa cha vita, na hicho kifaa wakakiweka kwa mipaka yao, kwa mipaka yao. Hicho kifaa kina kazi moja, sio kuachilia mabomu, hapana. Kina kazi ya kutengua kila bomu ambayo inaachiliwa bila Israeli kujiandaa. Sasa wakati bomu inaachiliwa, kile kifaa kinaitengulia juu kabla haijaanguka chini. Nyinyi mnaona tu moshi inatokea, lakini hamujui imetenguliwa saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa damu ya Yesu nayo ni hivyo, wakati tunaitamka katika maombi, mimi sijui wanakulaani kwa njia gani, mimi sijui ni nani anayekulaani, lakini kuna uwezekano haujui wanakuombea maombi gani mabaya, lakini pia haujui wanayaombea wapi. Sasa kutojua anayekulaani na kutojua laana alizokulaani, hiyo siyo hoja. Wewe itamke damu ya Yesu katika maombi yako, itakabiliana na hiyo laana, Itakabiliana na maombi yao mabaya, itakabiliana na mipango na mikakati yao mibaya kinyume chako. Sasa wakati tunaitangaza damu ya Yesu katika maombi, ina nguvu, ina uwezo ya kutengua kile chenye haujui na kutengua kile chenye hauoni katika jina la Yesu. Nimesimama katika madhabahu haya by the authority ya Mungu iliyo juu ya maisha yangu. Kila mshale wote ambao wameuagiza katika maisha yako, kila magonjwa yote ambayo wameyaagiza katika maisha yako, kila roho ya kushindwa ambayo wamekuagizia, uwe unaijua uwe hauijui, ninaitangaza damu ya Yesu, ninaitangaza damu ya Yesu katika hatima yako, ninainena damu ya Yesu katika kazi ya mikono yako, ninaitangaza damu ya Yesu katika masomo yako, ninaitangaza damu ya Yesu itengue kila mshale wa uovu katika jina la Yesu. Sema amen. Itengue kila mshale wa uovu. Mungu akubariki sana na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sasa angalia. Haya ndiyo mambo wanafunzi tunayapitia. Unaona mwanafunzi anakuuliza, "Pastor, ninasoma kwa bidii. Namba 2, siko kwa game yeyote. Namba 3, hizi vitu mbaya mbaya nimejitenga nazo. Lakini pastor, swali ni licha na kusoma kwangu, wale wenye wanaruka fence wakienda kuvuta bangi ndio wanakuja mbele yangu." Bwana Yesu asifiwe. So shida iko wapi? Unaona mtoto kama huyo hajui huyu mshale unaomshambulia unatoka wapi. Hajui huyu mshale unaomshambulia umeagizwa na nani. Lakini nataka nikwambie kijana wako hapa, hiyo sio hoja. Katika maombi yako itangaze damu ya Yesu. Katika maombi yako itangaze damu ya Yesu. Tangaza damu ya Yesu kwa masomo yako. Tangaza damu ya Yesu kwa mitihani yako. Tangaza damu ya Yesu kwa akili zako. Punde si punde matokeo ya mtihani yatabadilika. Punde si punde nafasi yako shule itabadilika. Na baadaye maisha yana change. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu inaweza kudili na mshale wa akili ambayo daktari hajui, hata mzazi hajui, hata we mwenyewe haujui. Sababu wengine mkianza kusoma ndio macho inatoa machozi. Lakini ukiangalia katuni macho iko tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Katuni unatoa macho 2 hours, tena haiko kwa miwani. 2 hours zinaisha. Yaani 2 hours ni kama dakika 20 kwako. Lakini ukishika tu kitabu unaona tu machozi bobo bobo bobo. Acha nikwambie, huo ni mshale wa ulimwengu wa giza. Na leo tuna uzima kwa damu ya Yesu. Leo tuna uzima kwa damu ya Yesu. Watoto wetu mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Masomo yenu mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Viwango wazazi hawakufika, mtavifika na zaidi kwa jina la Yesu. Levels ambayo wazazi hawana, mtazifika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu mnapenya. Sema amen vizuri. Nasema mnapenya kwa jina la Yesu. Sasa lengo la damu ya Yesu ni kushughulikia yale ambaye hauyajui na hauyaoni. Ndio maana tunaitangaza damu ya Yesu. So wakati tunasikia tunaomba na tunasema ninanyunyiza damu ya Yesu kwa boma langu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwa familia yangu. Sio jokes, kuna nguvu ya damu ya Yesu inaachiliwa, lakini pia mwenye damu anaifuatilia ili aitimize katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na kama mwenye damu anaifuatilia, hata hii leo anaifuatilia kwa jina la Yesu. Hautatoka bure, lazima mambo yabadilike kwa jina la Yesu. Lazima mambo yabadilike katika jina la Yesu. Sasa usishangae ukirudi kwenu watu wanaanza kukuangalia vibaya. Mwenye umetoka mkiagana vizuri, ukirudi amejaa. Usishangae, sababu wengine hapa jinsi tunaongea kuna mapigo inaachiliwa. Wewe umewahi iba, tuseme sisi wanafunzi, sema amen. We umeona tu shilingi 100 rafiki yako na ukaona ameacha bagi na ameenda kujisaidia huko na ukaichukua, lakini ndani yake ukimwangalia ni kama amejua ya kwamba wewe ndio umechukua. Unafanyaga nini hiyo siku? Hamsongeani. Akipita unainama, akipita pande hii naona pita kona hii, sababu hautaki akuulize. Sasa angalia, hamjakosana, ni ile tu amejua kile ulichokifanya. Na wengine watakuchukia sio kwa ubaya, wamejua ya kwamba umetengua kile ambacho ulichokuwa wamekutegea. Sasa kwa kukitengua, wanajua kwamba amejua yale ninayoyafanya kinyume na yeye. Sasa.
Sasa wanaweza jitenga, usinyang'anye na wao, waache waende. Sema amen. Waache waende. Mungu atakuletea wengine watakaye kuelewa, watakaye kusikia na watakaye kusaidia katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Lakini namba 2, una uwezo wa kuitumia meza ya Bwana kwa kuinyunyiza. Una uwezo wa kuitumia meza ya Bwana kwa kuinyunyiza. Hebu niulize, ni wangapi amekuja na maji? Hebu muinue maji yenu tuone. Nilisema watu wakuje na maji kwa chupa. Sisi tulitoa hii matangazo kwa wote. Mpaka kwa mitandao tumetoa matangazo. Mzee haukuangalia mtandao. Tuinue maji yetu tuone. Hey, kumbe watu hawana kabisa. Tuko wangapi tu? Amen. Wenye mmekuja nao Mungu awabariki. Rudisha chini sasa, weka maji yako karibu. Sasa tuna uwezo wa kutumia damu ya Yesu kwa kufanyaje? Kwa kunyunyiza. Kama umekuja nayo weka karibu. Na kama una uwezo wa kuipata saa hii ipate. Tutashukuru Bwana. Sema amen. Sasa najua kwamba utaniuliza, Pastor, wewe ninasema tunyunyize damu ya Yesu, unaitoa wapi? Je, ni hii itatupea? Sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Je, utatoboa mwili wa Kristo? Alitobolewa na akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali tumesoma nasema nini? Alichukua kikombe akakiombea. Na sisi kikombe chetu ndio hiki. Leo hii tunaenda kukitakasa. Tunaenda kukiweka wakfu. Tunaenda kushukuru kwa ajili ya hiki kikombe. Mama mchungaji, wewe hauna yako. Mimi kwanza nimeleta lita 5. Ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeleta kibuyu. Unajua wewe haujui maana yake, ndio maana unapuuzia. Unaleta kikombe. Wewe haujui maana yake. Hata ningekuwa na uwezo ningeleta ya 5 liter. Ile kubwa ya 20 liter. Sema amen. Sasa tunaitumia katika kufanyaje? Kuinyunyiza. Angalia Ufunuo. Angalia Ufunuo. Angalia Ufunuo 11 verse 6. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nimekwambia embrace haya maarifa. Mama mbarikiwa, Mungu akubariki. Nimeona na wewe umejaribu. Lita 2 wazi. Umejaribu, Mungu akubariki. Ufunuo 11 mstari wa 6. Acha nikusomee usikie andiko hili. Neno la Mungu linasema wao wanayo mamlaka. Narudia tena. Wao wanayo mamlaka ya kufunga anga. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wao kina nani? Watakatifu. Wenye wameokoka, wenye wanamcha Bwana. Anasema wana mamlaka ya kufunga nini? Anga. Ndio maana leo ninatangaza kwa jina la Yesu, anga ya Makuma, waganga na washirikina hawatapitisha magari yao tena. Hawatapitisha magari yao tena. Kila uchawi na uganga inayopita katika anga ya Makuma, ninatangaza kwa jina la Yesu, barabara zao ziharibike, barabara zao zivunjike, matairi yao yang'olewe katika jina la Yesu. Ninafunga anga ya Makuma kwa ajili ya waganga na wachawi katika jina la Yesu. Acha baraka za Mungu zitawale anga ya Makuma katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema wao wana uwezo wa kufunga anga, mvua isinyeshe wakati wanapotaka, wakati wanapotoa unabii. Unaona? Sasa tukiwa kwa kuruseti na nikwambie amini, tuombe hii mvua isinyeshe hapa. Inyeshe wapi? Huko kwengine Eldoret. Usianze kusema eti oh, huyu pastor naye anajifanya. Angalia. Anasema tumepewa nguvu ya kufunga anga mvua isinyeshe wakati tunatoa unabii. Kitendo cha kutoa unabii ni to proclaim, ama kutangaza. Kutangaza nini? Habari njema kuhusu Kristo. Sasa wakati tunatangaza habari njema, tuna uwezo wa kukomandi anga izuie mvua, izuie upepo, ili unabii iendelee kutangazwa katika jina la Yesu. Ninatangaza chochote kizuri unachokifanya, anga haitakuzuia. Anga haitakiharibu katika jina la Yesu. Anga ikufikie na ikutii kwa jina la Yesu. Ndio maana Joshua alisimamisha jua na jua likasimama, akapigana vita hadi akamaliza. Ndio anasema watu ambao tunamcha Bwana ametupea nguvu ya Lakini kuna kitu anasema tena, wanayo mamlaka ya kuzigeuza chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mamlaka ya kufanyaje? Ya kuzigeuza chemichemi. Chemichemi zote za maji ziwe nini? Damu. Kuna mtu amesoma hapo. Usiseme eti oh, ni Bible yangu. Iko kwa Biblia zote. Si ndio wapendwa? Anasema una uwezo wa kugeuza sio maji tu ya kibuyu. Anasema chemichemi ili zifanye nini? Ziwe damu. Unaona sasa? Sasa ile damu tutainyunyiza, sio damu ya kwamba tutatoboa mwili wa Kristo. Tutabadilisha hizi chemichemi na zikuwe maji, damu. Tutabadilisha hizi chemichemi na zikuwe damu katika jina la Yesu. Inua chemichemi yako katika jina la Yesu. Inua chemichemi yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunabadilisha hii chemichemi iwe damu yako katika jina la Yesu. Iwe damu yako katika jina la Yesu. Iwe damu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema tunaweza kubadilisha chemichemi zikawa damu na ya kusababisha maafa kila namna duniani, kila mahali wanapopenda. Amen. Sema amen. Sasa leo ninasababisha maafa kwa kambi ya maadui zako. Nasema kwa madhabahu ya waganga iwe maafa, iwe mgongano ya manyoka na wafugaji wa manyoka, iwe mgongano ya chura na wafugaji wa machura, iwe mgongano ya uchawi na wafugaji ya uchawi katika jina la Yesu. Unajua nyinyi hamuamini, lakini acha nikwambie, juu ya kwamba sisi tunaongea hivi, wengine wanaweza piga nduru wakati anapewa uji nyoka kuliko ikunywe uji inakula mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sikudanganyi, na itendeke kwa jina la Yesu. Nyoka zao zikufe kwa jina la Yesu. Chura zao zikufe kwa jina la Yesu. Paka zao zikufe katika jina la Yesu. Tunatangaza mgongano katika madhabahu ya waganga na wachawi katika jina la Yesu. Majini yao yawageuke, nyoka zao ziwageuke, majini yao yawageuke, nyoka zao ziwageuke, ushirikina wao iwageuke, rungu zao ziwageuke katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa sikia nikwambie, nimesikia sijajua vizuri, lakini nitapeleleza. Na kama mna watu wenye wanatahiri hii mwaka mwambie wasiende. Mimi nimejiamua kufunga na kuomba. Unanisikia? Sasa nasikianga eti oh, kuna sijui ni simba ama gani. Eti wanapitisha. Mzee, hiyo kitu ni kweli? Iko. Mara hii tutaomba hizo simba ziwang'ate wao. Sikudanganya. Kama hawezi okoka, hawataendelea kuharibu watoto. Hizo simba ziwang'ate wao. Hizo nyoka ziwang'ate wao. Katika jina la Yesu. Sema amen. Mbona unakataa? Ama mjomba yako hapo. Mwambie mapema aokoke. Kama nyanya yako ndiye anapika mauji, umwambie aokoke apike uji ya watakatifu na wagonjwa wa hospitali. Aache kupea nyoka yenye haimletei maji. Aache kupea nyoka yenye hatumi kiberiti. Acha apike uji ya wajukuu na ya wagonjwa hospitali kwa jina la Yesu. Watoke kwa hizo vitu zao. Na kama hawataokoka, tunatangaza nyoka zao ziwang'ate kwa jina la Yesu. Uganga yao iwamalize wenyewe katika jina la Yesu. Wewe hautakufa kifo ya kawaida. Wewe hautakufa kifo yao. Hizo vifo wanasukuma kwako ziwageukie wao kwa jina la Yesu. Haya magonjwa ya kufura miguu, haya magonjwa ya kufura tumbo iwageukie wao kwa jina la Yesu. Tunatangaza leo maafa yafanyike katika waganga na nyumba za waganga kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nyoka yoyote imelalia vitabu za mtoto wako, tunatangaza moto kwa jina la Yesu. Tunatangaza moto kwa jina la Yesu. Chochote wamekifanya kinyume na wewe, tunaamuru moto kwa jina la Yesu. Madhabahu yao haitakuwa na nguvu tena katika jina la Yesu. Sema amina nzuri. Amina ya imani. Nasema amina ya ushindi. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Jinsi unavyosema amina itendeke zaidi kwako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Itendeke kwako kwa jina la Yesu. Watoto wako waachiliwe, kazi ya mikono yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, afya yako iachiliwe, mafanikio ya familia yako yaachiliwe kwa jina la Yesu. Masomo yaachiliwe katika jina la Yesu. Ujenzi yaachiliwe katika jina la Yesu. Wapendwa, nyinyi hamuoni ya kwamba ni aibu? Mtu umejenga nyumba imebaki tu kwa rento miaka 15. Umezaa mtoto ukiwa unajenga. Leo amemaliza university na nyumba haijaisha. Sasa baadaye ndio unaandikia barua akiwa Nairobi, eti nitumie mfuko ya simenti wa kumalizia nyumba. Kabla hujamalizia nyumba, maliza kile ambacho kilikumaliza katika jina la Yesu. Nasema kabla hujamaliza nyumba, maliza chenye kinakumaliza. Kabla hujamaliza nyumba, maliza hiyo uchawi ambayo imekumaliza katika jina la Yesu. Shida sio simenti, shida ni kitu walikufanyia ili hiyo nyumba ikae na idumae isiwahi isha. Leo tunatangaza hizo nyumba zimalizwe kwa jina la Yesu, zimalizwe kwa jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu iharibu kila kazi ya ushirikina na kila kazi ya mapepo katika ardhi zetu katika jina la Yesu. Kama naamini, pigia Yesu makofi mazuri. Nasema kama naamini, pigia Yesu makofi mazuri, weka vigelegele kwa jina la Yesu, kwa sababu naiona ikifanyika. Wanakuachilia kwa jina la Yesu, mitego yao inatenguliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa watakatifu, kama tuko na akili soba, tuulizane. Leo hii mtoto amesoma, amegraduate, amekuwa daktari, ameenda Nairobi kukodisha nyumba ya 50,000. Wakati wanakufa ndio tunajenga nyumba kwa wiki moja. Hebu nikuulize, hao watu wako nomo? Hii nyumba yenye tunawajengea hawalali ndani, bati maiti ndio inaingia. Hiyo vitu nimeikataa kwako kwa jina la Yesu. Hautaingia nyumba ukiwa maiti, hautabebwa kwa gari ukiwa maiti. Ninatangaza Bwana akubariki ukiwa hai, ujenge ukiwa hai, uendeshe gari ukiwa hai katika jina la Yesu. Unapata wazee kama huyu haujamuvika suti, lakini ukingoja amekufa unakuja nazo tano, ya blue, ya white, ya red, ya green na ya black. Eti sasa kamati mchague. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Nitaichagua suti nikiwa hai na niivae katika jina la Yesu. Na wazee mkatae hizo vitu. Wakati tunaomba, dai baraka, dai watoto wako wakubariki ukiwa hai. Ukipatana na wao waambie ya kwamba sitaki suti ya matanga, sitaki kiatu cha matanga, sitaki 5 kg ya matanga. Nipe nikule nikiwa hai, nivalishe nikiwa hai, nitembeze mjini nikiwa hai, niendeshe kwa ndege nikiwa hai. Ndege ya 6,000 from Eldoret to Nairobi. Vijana, furahisha wazee maji. 12,000 umetengeneza history ya mzee yenye haitasahaulika kwa kijiji. Mzee akikaa na watu anawaambia, nilitembea kwa ndege, hata nikaenda kujisaidia kwa ndege. Nikangoja ianguke, sikuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mko mnakuja kutengeneza historia kwa matanga ya wazee. Mnapaki magari ya marafiki zenu, magari ya 50. Mnampeleka kwa gari yenye mmehaya 80,000. Sikia nikwambie, kabla hujahaya gari ya 80,000, mupe 12,000 apande ndege aende Nairobi na arudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ondoka kwa hizo vitu umejipea. Mimi nilikwambia sitaki mshiriki unakuja na mapua. Eti basi alikuwa mzuri. Kwa hii madhabahu ulisema nini? Hiyo uzuri ya matanga kaa nayo. Kama huwezi kunisifu nikiwa hapa, kaa na sifa zako. Kama huwezi nivika nguo nikiwa hapa, nikikufa usilete, hata mke wangu ataileta. Kama huwezi nilisha nikiwa hapa, baki na chakula yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema uchawi tuache kwa jina la Yesu. Sema uganga iniachie kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, uganga uniachie kwa jina la Yesu. Nitajenga nikiwa hai. Nitalala kwa nyumba yangu nikiwa hai. Nitanunua gari nikiwa hai. Nitavaa vizuri nikiwa hai katika jina la Yesu. Sasa kwa damu ya kunyunyiza inakabiliana na uchawi na uganga ambao wameweka katika ardhi zetu. Unaielewa? Acha nikusomee hili andiko. Unaona wewe? Kitabu cha Kutoka chapter Verse 9. Kitabu cha Kutoka chapter 4 verse 9. So tunainyunyiza damu ya Yesu leo. Usianze kuniuliza eti pastor inatoka wapi? Nimekwambia una uwezo wa kubadilisha hii chemichemi ikawa damu. Na hii sio kazi ya leo. Anytime ukiwa kwa nyumba yako na uhisi ya kwamba environment yako imehatakiwa, utajuaje? Elewa mambo matatu yafuatayo. Wakati wote unaamuka unasikia umekasirika. Wengi mnasema eti oh, siko kwa mood. Hiyo sio mood, ni mapepo. Eti unajua siko kwa mood. Hii mood ilienda wapi na mulilala vizuri? Tena mkakula nyama usiku, mkateremsha na chai ya Zakayo, na baadaye mkapiga selfie. Hii mood imeenda wapi wewe kama sio uongo? Kuna mapepo yamekutembelea usiku. Sasa jamaa anaamuka ni kama mtu wa mawiki 12 hakuli. Utu tumeingia. Kasura kako. Umewahi ona mtu akikasirika? Hata mu brown anakuwa mweusi. Sio kama umewahi ona hizo vitu. Sasa utajua ya kwamba environment yake imeharibika na hizo mood zenye hazieleweki. Lakini namba 2, utajua environment imeharibika wakati ugomvi inaanza kujitokeza kwa familia. Unaona mtoto anang'ata huyu, baba kikuja ni kufoka, mama naye akigeuka ni malalamiko. Uelewe ya kwamba hapa kimeumana. Usianze kusema eti oh, mimi naenda nikunywe uji huko kwa barabara, takuja kumetulia. Uji haitulizi hii. Utakunywa uji vikombe 3, uweke mandazi ya 2020 3, hiyo ni 120. Ukirudi na wanakuchukulia kwa mlango. Wanasema unaita nani? Si ni dogi. Hapo najiuliza unaendaje? Please, oh, hiyo haimalizwi na uji, inamalizwa na kuinyunyiza damu ya Yesu. Lakini namba 3, utajua ulimwengu wako imechafuka kwa kuota ndoto mbaya. Ndoto mbaya ni yule ambaye yani wamekuchimbia shimo na baadaye wanakuweka ukiwa umesimama. Wanafunika, wanafunika, ikifika hapa usingizi na unasema Jesus tofe yako. Uelewe ya kwamba iko unaota ndoto unatembea kwa barabara na baadaye unaona nyoka amekuja. Na baadaye unaona toka mkono chwa. Sasa kabla mkono haijakatika unaamka tu ukifanya tu hivi. Uelewe ya kwamba ulimwengu wako imechafuka. Hakuna maombi mengine yanahitajika. Chukua kisima chako cha maji, kitakase kwa damu, na baadaye tembea boma yako ya kwamba Bwana, ninainyunyiza damu ya Yesu, iharibu mshale wowote wa ushirikina ambao umeagizwa katika maisha yangu. Zunguka nyumba yako, tangaza damu ya Yesu. Wengine unasikia panya kwa mabati ikigonga hivi, unasikia ni John Cena, yaani amekanyaga bati mpaka unatarajia tu akuangukie, lakini unasikia tena pande hiyo. Wapendwa, hizo si panya za kawaida. Nyunyiza damu ya Yesu kwa mabati yako. Nyunyiza damu ya Yesu kwa bedroom ya watoto. Wakati unasikia wanalala usiku, ama unasikia hey, mama. Ukienda mtoto ametoka kwa kitanda, ako chini ya kitanda. Ama hujaona hizo vitu. Yaani unatafuta mtoto kwa mablanketi hayuko. Wakati unawasha mataa, unasikia mama, ukiangalia. Nyunyiza damu ya Yesu. Watakatifu, nyunyiza damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu inaharibu hizi vitu. Sasa wengine mazingira yetu yamechafuliwa na bado unangoja, eti unangoja Yesu akufe tena. Alikufa na akakupea nguvu ya kubadilisha chemichemi iwe maji, iwe damu. Sorry, sema amen. Na leo hizi chemichemi zibadilike kuwa damu. Nasema hii chemichemi ibadilike kuwa damu, na mahali popote itanyunyizwa, kazi ya ushirikina ife, kazi ya uganga ife, ndoto mbaya ziharibike katika jina la Yesu. Kila wingu la uharibifu iharibike katika jina la Yesu. Wengine ukitembea unasikia ni kama iko mtu anakufuata, ukigeuka hayupo. Ukilala usiku siku hizi hauzimi taa. Sasa unasikia tu ni kama kuna kauwepo ka mtu, ni kama naweza tokea kwa ukuta. Elewa ulimwengu wake umechafuliwa. Nyunyiza damu ya Yesu, usiishi hayo maisha. Sema amen. Sasa haya ndio maarifa watakatifu, mnashiriki tu. Unakula baba baba. Ni kama unaweza mwambia pastor, nimemisi kajuisi niongeze tena. Ndio tabia wa Korinto walikuwa nayo. Mkorinto alikuwa anakuja na watoto wake 6. Sasa anaingia kwa kibuyu, anachota jagi mzima. Bu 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 bu. Anapea mtoto. Mtoto bu bu bu, anachukua mikate 6, 8, 12. Anauliza mtoto, umeshiba? Baba umetosheka? Paulo.
Akasema nyinyi hamjui vitu mnafanya. Hii si chakula, hii ni chakula ambayo imebeba uhai na uzima. So mkiikula kwa njia mbaya mtakufa, magonjwa yenu hayatapona, utasa wenu itabaki vile vile, mahangaiko yenu yataendelea. Akamwambia sio hivyo, badilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma hii kipengele Kutoka ngapi? Tulikuwa tunasoma ngapi? 4:9. Nani sasa amefika 4:9? Acha nisome. Neno la Mungu linasema, lakini kama hawataamini ishara hizi, huyu ni Musa wakati anatumwa na Mungu, anasema kama hawataamini ishara hizi mbili au hawatawasikiliza ninyi, chukua kiasi cha maji kutoka mto Naili, na maji ndio hii tunayo leo, uyamimine juu ya ardhi kavu. Maji mtakayotoa mtoni yatakuwa damu juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chukua kiasi ya maji, ukishaomba wasisikie, ukishatumia sadaka wasielewe. Anasema tumia, enda katika mto Naili chota. Na sisi tumeenda kwa visima tumechota. Anasema yale maji tayaleta uyamimine katika nchi kavu, hayo maji yatakuwa damu. Yatakuwa damu. Kwa sababu gani? Yaharibu chochote ambacho kimewekwa katika mazingira yenu katika jina la Yesu. Na chochote kimewekwa kwa mazingira yako kinaharibika kwa jina la Yesu. Chochote wameweka kwa mazingira ya mifugo yako kinaharibika kwa jina la Yesu. Chochote wameweka kwa mazingira mahali mtoto wako anasoma kimeharibika katika jina la Yesu. Na watoto wa shule, acha niwaibie siri, sema amen. Wakati unaenda shule, chupa haka kachupa, takasa hii maji we damu ya Yesu. Ukifikiria kukanyaza mguu, wewe mwanga mwanga, hawajui unafanya nini. Lakini ndani ya moyo wako namwambia Mungu ya kwamba chenye kinaharibu vijana kwa hii shule hautaniharibu. Chenye kinaharibu matokeo ya watoto kwa hii shule hautaharibu matokeo yangu. Chenye kinanyang'anya kibali watoto kwa hii shule hautaninyang'anya kibali. Nitapendwa na walimu, nitapendwa na wanafunzi, hata wazazi watanipenda kwa jina la Yesu. Nyunyize ile damu na umwambie Mungu ya kwamba muda wote nitakaa hapa nimelindwa na afya yangu na masomo yangu katika jina la Yesu. Sasa ingia darasani uangalie, wewe na wao utakuwa na utofauti. Sikudanganya. Hakuna mambo eti umekimbia bahati mbaya unateleza. Hata ukiteleza unaangukia kwa nyasi. Mwingine akiteleza anaangukia mawe. Hii yote inafunguka. Wanakuuliza mbona ulikuwa unacheza na yeye na wewe hakuna madhara? No, wewe damu ya Yesu yenye iko kwa hii mchanga inakutetea. Inakushikilia kama mkono ya kwamba usiumie katika jina la Yesu. Sema amen. Kutoka chapter 7 verse 20 na 21. Kutoka 7 20 na 21. Neno la Mungu linasema Musa na Aroni wakafanya kama vile Bwana alivyokuwa amewaagiza. Akainua fimbo yake machoni pa Farao na maarifa, machoni pa Farao na maafisa wake, na kuyapiga maji ya mtoni Naili, na maji yote yakabadilika kuwa damu. Verse 21. Samaki katika mto. Sasa angalia, wakati unainyunyiza damu katika ardhi, chochote kimewekwa na adui katika ardhi hiyo kinakufa, kinaharibika, kinapoteza nguvu. Niangalie nikufunze, sema amen. Shetani licha na kutuma mishale kwako, ana kawaida ya kutumia mawakala zake. Wakati umefunga duka, wanakuja wanaweka kitu na wanaenda. Wakati umefunga geti, wanakuja wanaweka kitu kwa geti na wanaenda. Wakati umelala, wanazunguka nyumba na wanaweka kitu. Wewe haujui kimewekwa saa ngapi. Lakini wakati unapita na wewe unainyunyiza damu ya Yesu, inaharibu chochote cha kishirikina waliweka kwa geti, waliweka kwa nyumba, waliweka kwa nyumba ya makondoo, waliweka kwa mashamba yako, kinaharibika katika jina la Yesu. Ndio maana nasema wakati maji yalibadilika kuwa damu, samaki wote walikuwa ndani ya mto Naili wakafa. Wai walikufa. Wale masamaki ndio walikuwa wanashikilia miungu ya Farao katika mto, wakakufa. Na leo hii kuna miungu itakufa kwa jina la Yesu. Usishangae kuona.
Panya zenye hazieleweki kwa nyumba yako zinakufa. Usishangae ukiona nyoka yenye haujawahi ona ya kwamba iko kwa nyumba yako inatokea na imekufia kwa mlango. Usishangae ile ambayo unaiita paka ikikufia kwa dirisha, kwa sababu vitu vingine tumezifuga lakini hatujui zina nini. But leo kuna msako wa damu ya Yesu utafanyika katika nyumba yako, utafanyika katika boma yako, utafanyika katika kampaundi yako katika jina la Yesu. Na tunatangaza leo haya maji yafanyike kuwa damu, yaende na nguvu za Bwana ya kuharibu kila fungo la washirikina, kila fungo la waganga na kila fungo la wachawi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Makaraboshakari. Sasa nini lengo ya kunyunyiza damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Nimebakisha kipengele kimoja tu. Tumesema damu ya Yesu unaitumia kwa kuitangaza kwa maombi tu, unaitumia kwa kuinyunyiza. Sawa sawa. Nataka nikuje namba 3 alafu tuombe na kushiriki. Sema amen. Amen. Sasa nikuulize, hii maarifa ulikuwa umewahi ipata wakati unashiriki meza ya Bwana? Sasa that is why haileti matokeo. Sababu wewe unaangalia tena unasema unipe ile kubwa. Mwingine anaangalia anasema hapana, kaka chapati kidogo, unachuana kwa ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha nikwambie, sio ukubwa na sio wingi, ni ufahamu kwa kile chenye unafanya. Nini lengo la kunyunyiza damu ya Yesu? Ni kushughulikia kila mshale wa uovu wowote ambaye umekuinukia katika maeneo yako. Nini lengo la damu ya Yesu wakati tunainyunyiza? Inashughulikia kila mshale wa uovu ambaye umekuinukia katika maeneo yako. Wengi mna shida na makesi ya mipaka. Hii sio ya kupelekana kotini, hii sio ya kupelekana kwa mkasa. Hapana, jitakase damu ya Yesu na baadaye ushughulikie mpaka wako. Sikudanganya, utaona tu ghafla anakuja asubuhi anakuambia, baba, nimeona kulingana na heshima yako kama kuhuu hatuwezi endelea kupigania hii kitu. Nimeona tunyoroshe tu vizuri na kila mtu ajue mpaka wake. Na inaisha hivi. Lakini sasa wewe umekuja amesongesha mita 2, umekimbia kwa mkasa. Mkasa naye ni rafiki yake. Hata afanye kitu. Miaka 6 kwenda rudi. Mpaka leo hakuna chochote kimefanyika. Baadaye umeenda kwa chifu. Chifu naye wako kwa chama moja ya Jubilee. Sasa unatembea tena miaka 8. Sasa utakufa mpaka hujanyoroshwa. Usijiweke kwa hizo vitu. Jitakase damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwa mipaka yako. Nena kitu ya kwamba kuanzia leo ninaweka full stop katika ugomvi wa mpaka katika jina la Yesu. Utashangaa umekaa kwa kiketo na kunywa juice ama kamaji ama kachai, unasikia moto eti. Unaangalia, unaona wazee wawili wanakuja. Wanasema baba, hatutaki laana kwa mtoto wetu, kuja twende tutengeneze mpaka. Sema amen. So inashughulikia mshale wote wa uovu ambaye umewekwa katika maeneo yako. Sema haleluya. Sasa kuna wengine ambaye kuna mishale ambayo imeachiliwa. Kuna mishale ambayo imeachiliwa katika maboma zetu ambaye hatuelewi. Unapata mzee akikuja ni 1 wiki anakaa miezi 6 na arudi. Akikuja ni wiki moja anakaa miaka 2 na arudi. Unaona pia kwamba ni kazi, si kazi. Wengine kuna mshahara ya kufukuza huyo mzee, lakini nyinyi hamuelewi. Sasa wamemwekea kitu ya kwamba akisimama anasikia tu hapana, mimi tu narudi, mimi tu. Mpaka unaangalia kazi ya kwenda kufanya haiko, lakini yeye anakuambia anarudi. Shughulikia hayo maeneo yako, hiyo mishale itakoma. Shughulikia hayo maeneo yako, hiyo mishale itakoma kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Unaweza niruhusu nikusomee ile andiko Kutoka 12:7. Kutoka 12:7. Tusome 7, tusome 12 na 13. Wewe andika, mimi nikusomee. Kutoka 12:7, 12 to 13. Neno la Mungu linasema, ndipo watakapochukua baadhi ya hiyo damu na kuipaka kwenye vizingiti Ya juu ya mimo ya milango ya nyumba ambamo watakula wana kondoo hao. Unaona? Anasema ndipo watakayechukua hiyo damu waipake wapi? Kwa mimo ya milango yao. Lakini 12 anasema wakishapaka sasa, usiku huo huo nitapita katika nchi yote ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama, nami nitaihukumu miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Unaona sasa, kazi ya hii damu ni kuhukumu miungu yote ya uovu, lakini namba 2 ni kusababisha mapigo kwa wale waovu. Anasema mkishanyunyiza damu ya Yesu katika malango yenu, nitapita katika nchi ya Misri. Nimeletwa na nini? Na damu. Ili nifanye nini? Niuwe kila mzaliwa wa kwanza wa waovu na kila mzaliwa wa kwanza wa mifugo yao, na baadaye nitahukumu miungu yao inayopigana na maisha yenu katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wakati unainyunyiza hii damu ihukumu kila miungu iliyowekwa katika mazingira yako katika jina la Yesu. Ilete maafa kwa kambi ya maadui. Sasa usishangae yule mwenye alikuwa anaamkia kwako anakuja tena kukonfirm jioni. Unakaa wiki hakuji. Mpaka unaanza kumwambia tu, oh, siku hizi haunitembelee. Atatembeaje na wakati damu ya Yesu inamhukumu? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hiyo kazi itendeke kwa jina la Yesu. Itendeke kwa jina la Yesu. Lakini Tatina anasema damu itakuwa ishara kwa ajili yenu ya kuonyesha nyumba ambazo mtakuwamo, nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu, hakuna pigo la uharibifu litakalowagusa ninyi wakati nitapita kuiangamiza Misri katika jina la Yesu. Sasa hii damu ya kunyunyiza inakutenga na mapigo, inakutenga na mishale katika jina la Yesu. Ninatangaza juu ya madhabahu haya, mishale na mapigo wengine wanayopigwa hautayapigwa wewe. Acha damu iwe ishara ya kuhifadhiwa, acha damu iwe ishara ya kulindwa, acha damu iwe ishara ya kubarikiwa, acha damu iwe ishara ya visitation ya Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yanashambulia wengine haitakushambulia kwa jina la Yesu. Utasa na umasikini inayoshambulia wengine kwako haitaingia. Anasema damu ya Yesu itakuwa ishara ili nitakapopita kuangamiza Misri nitapita juu yako. Ninatangaza magonjwa pita juu yako, masikini utapita juu yako, aibu itapita juu yako, fedheha itapita juu yako, kuonewa kutapita juu yako, maangamizo yatapita juu yako katika jina la Yesu. Hayataingia kwako, hayataingia kwa watoto wako, hayataingia kwa ndoa yako, hayataingia kwa huduma yako, hata kwa kazi yako, hayataingia kwa jina la Yesu. Yatapita juu yako katika jina la Yesu. Salimia watu watatu, waambie mapepo yatapita. Waambie mapepo yatapita, hayatanirarua. Magonjwa hayatakurarua, umasikini haitakurarua, itapita juu yako kwa jina la Yesu. Kama unaweza kusalimia hata 10, wapee mkono, uambie ya kwamba mshale wa uovu utapita juu yako, mabaya yatapita juu yako, maangamizo yatapita juu yako. Nataka watu wenye imani wapeane hiyo message, na inafanyika kwa jina la Yesu, inafanyika kwa jina la Yesu. Ujinga itapita juu ya watoto wako, kuonewa kutapita juu ya watoto wako, maajali zitapita juu yako katika jina la Yesu. Uganga na uchawi utapita juu yako, haitakufaulu kwa jina la Yesu, haitapenya kwa jina la Yesu, haitakuangamiza kwa jina la Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni ishara tosha ya kudhibiti kila mishale ya waovu na uovu wao katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Mupe Bwana utukufu, mupe Bwana utukufu. So acha tumalizie sasa kwa hii. Namba 3, tunaishirikisha damu ya Yesu kwa kuishiriki kama meza ya Bwana. Tunaishirikisha damu ya Yesu kwa kuishiriki kama meza ya Bwana, ambayo ndio kitendo tunataka Swali ni nini lengo ya meza ya Bwana wakati tunaishiriki? Nini lengo la meza ya Bwana wakati tunaishiriki? Number one ni kwa kushughulikia vitu ambavyo adui aliziweka maishani mwako au ndani yako. Meza ya Bwana wakati tunaishiriki, lengo lake ni kushughulikia vitu ambavyo adui aliziweka ndani yako. Kuna mambo adui ameweka ndani yako. Wengine unajipata unabambana na usharati, sio kwa sababu nataka, but usharati imewekwa ndani ya system ya damu yako. Sasa hiyo usharati hawezi kuikomesha kwa kusema eti oh, mimi nimekataa, nimekataa. Utakataa asubuhi na jioni unaweza kusema nimekubali, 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 nimekubali. Usharati njoo, usharati njoo. Asubuhi tena nafukuza usharati kwa damu ya Yesu, nafukuza usharati kwa jina la Yesu. Saa 3 ya usiku usharati njoo, pastor hayupo, usharati njoo, Austin hayupo, usharati njoo, mzee kanisa hayupo. Unaona sasa? Sasa lengo la kushiriki meza ya Bwana inashughulikia chochote kibaya kimewekwa ndani yako. Wengine hasira tulizo nazo ni za kuzaliwa. Na acha nikwambie, shetani ana kawaida ya kuhamisha vitu zilizo ndani ya mababu, anazihamishia ndani yetu kupitia ile laini ya damu, kupitia ile chane ya damu. Unapata hasira ilikuwa ndani ya nyanya, ndiyo hasira iko ndani yako. Unajipata nyanya yake alichelewa.